Wewe tena unaweza ukaniambia hapa nyumbani kwangu mfuata nini?
Bila shaka unanikumbuka. Nimekuletea mzigo wako.
We dada, kumbe wewe ni mwizi eh? Yaani mimi muda wote nimeitafuta simu mpaka nimepata kesi na mama mwenye nyumba yangu. Kumbe simu unayo wewe. Kwani ulianzaanzaje mpaka kuiba hii simu? Yaani ilikuwa kuwaje? Dada mbaya wewe. Afu we dada ujue mimi unanitafuta sana. Unanitafuta sana. Mara ya mwisho uliniambia hivi, ukienda huko unakokwenda utagongwa na nyoka. Na kweli nikagongwa na nyoka. Pesa yangu ilipotea. Najua kabisa kabisa hakuna mtu mwingine aliyechukua zaidi ya kwako wewe. Unaweza ukaniambia hii simu mpata wapi?
Binadamu bwana, mimi nimekufanyia ustaarabu tu, nimekuletea simu. Sasa hayo maswali yako mengine usiniulize mimi, muulize aliyekuibia. Nikutakie siku njema.
Wewe unataka kwenda wapi? Na kupigia kelele za mwizi utachomwa moto hapa nakwambia. Nataka hela yangu. Yaani ile hela ambayo niliibiwa siku ile mimi nahangaika huku na huku, mara sio nihangaikie huku nihangaikie huku ili nipate hela, hela sipati, kumbe wewe ndo mwizi. Sasa kama umeweza kuichukua hii simu, hela unakosaje sasa kuichukua? Na mara mwisho kabisa uliniambia nitagongwa na nyoka na kweli. Lile linyoka lile utakuwa umelitegesha wewe. Nataka hela yangu dada. Dada, nataka hela yangu kabla sijakufanya kitu kibaya.
Kweli binadamu bwana, ukimtendea wema anakufanyia mabaya. Basi sawa, mimi nikutakie siku njema.
Huyu dada naye si jini, si mchawi. Mungu wangu.
Shoga yangu, unashangaa nini huko? Mbona kama umeduaa vile? Ila tuachane na hayo. Vipi, mume wako yupo au ametoka?
Mwadawa, mume wangu katoka. Kama nilivyokuambia, wewe sio mtu wa kukaa sana nyumbani. Yaani ulivyotoka tu muda ule, kapata simu ya dharura, hivyo kashaondoka. Lakini pia umenikuta hapa na shangaa shangaa, kuna kitu cha ajabu kidogo kimenikuta hapa. Kuna mtu kaja hapa, anajipendekeza pendekeza, anajiona sio anajikuta kama nani. Hiyo ni nyama. Tunatakiwa tufanye juu chini ili tuile. Maana kitu alichonifanyia sijapenda.
Kisado, hebu tuachane kwanza na hiyo nyama. Mwanzo kuna jambo linanichanganya, yani hata sielewi. Kuhusu mganga. Mganga amemponya mume wangu, lakini cha ajabu sasa anataka sisi wote twende. Yaani mimi, mke mwenzangu pamoja na mume wangu, ili akamtaje mtu aliyemwekea sumu mume wangu kwenye chakula. Kama unavyojua, katika lile jambo mimi ndo nahusika, nitaenda kuaibika kule. Sasa nilikuwa naomba tu kuna jambo unisaidie. Chukua hiyo dawa na uende mpaka kwa mganga, kisha ukamshikishe mkononi mwake. Ukishamshikisha basi lawama zote atamtupia mke mwenzangu. Hapo ndo utakuwa umeniokoa. Naomba unisaidie.
Jamani Mwadawa, sasa mi naendaje kwa huyo mganga? Na unajua kabisa mimi sipajui. Nitafanyaje?
We Kisado, Kisado, mbona mbishi sana we? Ha? Hii ni kazi kama kazi zingine ninazokuagiza. Nataka ukafanye kama nilivyokuambia. Niachie ubishi wako.
Cheupe, umeondoka hapa muda mrefu sana. Nimejaribu kukutafuta lakini jitihada zangu zimegonga mwamba. Wewe ni mgeni katika mazingira kama haya, unaweza ukaniambia ulikuwa umeenda wapi?
Mume wangu, naomba unisamehe. Kiukweli nimekosea. Kweli nilitoka, lakini kwa bahati mbaya nikaonana na rafiki yangu ambaye nilisoma naye shule moja.
Kwa hiyo tukaanza kupiga mastori pale, muda ukawa umeenda. Mwisho wa siku akasema niende nikapajue nyumbani kwake, na nikadhani kuwa ni karibu, kumbe ni mbali. Kwa hiyo hiyo ndo sababu iliyonifanya nikachelewa kurudi. Naomba unisamehe.
Sio jambo baya. Kukutana na rafiki ambaye umesoma naye ni jambo la heri, lakini ulichokosea, umeamua kuondoka kwenda nyumbani kwake bila kutoa taarifa, hata kupitia kwenye simu eh? Imagine, hapa ni mgeni na kufahamu mimi kama mwenyeji wako. Likikutokea jambo baya huko, atakayeulizwa ni nani? Si ni mimi? Siku nyingine usirudie. Hebu tuachane nayo mambo kwanza. Kuna jambo la msingi sana ambalo nataka nikushirikishe. Mimi nimepata matatizo makubwa sana, na kwa sababu ya matatizo yangu imebidi niende kwa mganga. Sasa baada ya kufika kwa mganga, kuna masharti amenipa. Ili aweze kunitibia vizuri, tatizo langu likaisha, lazima mimi pamoja na familia yangu tuondoke. Alafu ukiangalia familia yangu ni wewe pamoja na mke wangu ukijumlisha na mimi. Kwa hiyo nakupa tu kama taarifa. Jiandae, alafu tuondoke tuende kwa mtaalamu ili nikamalizie tiba yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa na wala hakuna shida yoyote ile, tutaenda.
Mganga, najua kabisa sura yangu itakuwa ngeni kwako na ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nimekuja hapa mimi nina shida. Mkono wangu huu unaniuma sana. Ulianza tu kama kuwasha, vile ninavyozidi kukuna ndo nazidi kuuma. Sasa imefikia hatua umekufa ganzi, yani siwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniangalie, angalau ushike uangalie una shida gani. Mganga, ina maana haunisikii au? Ina maana we mume wangu ni mganga?
Mke wangu, ina maana we ni mchawi?
Mchawi? Nani kakwambia mimi ni mchawi? Hapana, mimi sio mchawi.
Nisikilize vizuri mke wangu, siku zote naishi na wewe, nilikuwa najua kabisa wewe ni mchawi, ila nilijipa muda nikasema acha nikuvumilie, huenda utabadilika. Na ukitaka kuamini hilo, jiulize, kwa nini kila kiunzi ulichoniwekea niliweza kukikwepa? Kwa sababu nilikuwa najua kile unachokifanya na usichokijua. Nafahamu fika kilichokuleta hapa. Wewe umeagizwa na huyo kikaragosi unayemuita mkuu wako upake dawa kwenye mkono ili uje unishikie. Sasa mmekwama, kamwambie aje mwenyewe. Nisikilize, ukitoka hapa nenda mpaka nyumbani, chukua kila kilicho cha kwako, kila cha kwako chochote beba, na hata kama ukiona kuna cha kwangu cha muhimu kwako beba, na we mwenyewe uondoke. Nataka nikirudi nisikukute.
Mume wangu hapana, mimi naomba unisamehe jamani, mimi sio mchawi. Nisamehe mume wangu, sitorudia tena.
Hivi haujanielewa eh? Haujanielewa? Nasema hivi, nenda kachukue kila kilicho cha kwako, toka, nisikukute kwangu wewe. Haya, toka hapa.
Kisado, mbona upo hivyo na macho yamekuiva? Umpata na nini ulikotoka?
MWADAWA, umeniponza.
Tena umeniponza pakubwa sana. Yaani nilikokwenda nilichokutana nacho ni kitu ambacho nilikuwa sitarajii kukutana nacho. Yaani mimi sijui hata nitafanya nini jamani. Umeniponza pakubwa MWADAWA.
Hebu ongea basi. Nyooka nikuelewe. MWADAWA umeniponza, umeniponza. Sasa mimi nitajuaje hapo? Tupo kwenye mesali tena. Niambie vizuri nikuelewe basi. Usije ukawa umeavavanya huko. Hebu nieleze basi.
Sikiliza nikwambie MWADAWA. Yule mganga kumbe ni mume wangu. Yaani nilivyofika pale hata nilikuwa sijui. Baada ya kufunua sura nikakutana na mume wangu, nimetetemeka, nimeogopa. Yaani unavyoniona hapa, kaniambia nikifika nyumbani nibebe kila kilicho cha kwangu nirudi nyumbani. MWADAWA, mimi nitafanya nini? Nitaenda wapi?
Mume wako? Mbona unanichanganya Kisado? Wewe si uliniambia mume wako anaendesha malori? Imekuwaje tena amekuwa mganga wa kienyeji? Wewe usinivuruge. Hebu niambie vizuri. Amesemaje?
Kakwambia uende mwenyewe.
Aende nani? Kikalambe. Siendi ngo.
Nina shida na dada yako. Naomba uniitie.
Dada hayupo. Ulikuwa na shida gani?
Amna, ni shida tu binafsi. Lakini usijali. Akija tu utamwambia kuwa Mariamu alikuja.
Dada samahani. Hiyo simu si ya dada hiyo? Au naifananisha?
Hamna bwana, hii simu sio ya dada yako. Hebu iangalie.
Yenyewe kabisa. Hii simu ni ya dada na naifahamu. Alisema kuna sehemu ameipata. Ile niniambia nisimwambie mtu yoyote. Sio kama naifananisha, naijua hii simu ya dadangu.
Nadhani tunaelewana vizuri. Nitakufanya kitu hamna. Nitakufanya kitu hujawahi kufanywa. Na kingine ambacho ni cha mwisho na cha muhimu zaidi, hichi ulichokiona hapa, nisije nikakisikia sehemu yoyote, maana nitakutia kwenye ndoo nikufunike, utakaa mtoni maisha yako yote. Na hicho kitambaa hapo mguuni fungua, wala leo kung'ata hana sumu, na hayo maumivu yatakata.
Kwa hiyo hii simu ni ya dada yako, si ndio?
Ndio.
Basi sawa.
Samahani. Ila naomba usimwambie mtu yoyote kuhusu hili jambo. Maana dada akijua humu ndani hapatokalika. Ananiambia nisimwambie mtu yoyote kuhusu hiyo simu. Kwa hiyo naomba hiyo siri yako.
Hata usijali. Siwezi kumwambia.
Mtaalamu, nimekuja kama ambavyo uliniagiza. Huyu hapa ni mke wangu.
Mbona naona kama hamjatimia? Wewe ulisema una wanawake wawili, lakini nashangaa namuona mmoja, mwingine yuko wapi?
Ni kweli mtaalamu, kama ambavyo nilikwambia, mimi nina wanawake wawili. Huyu hapa ndo mke wangu mdogo, anaitwa Cheupe. Mke wangu mkubwa amepata dharura, kuna sehemu ameenda mara moja. Kwa hiyo nikaona tusipoteze muda kumsubiria, bora nije na huyu kama mwakilishi wake.
Sasa mimi nimekuita na nilikwambia waje wote kwa sababu nilitaka ujue ukweli wa kinachoendelea. Nataka nikuoneshe nani aliyekuwekea sumu, lakini hata hivyo hakijaharibika kitu. Shika hii.
Angalia ndani.
Yaani akinywa tu hii chai, kwisha habari yake. Kwenye swala la huruma nilishafeli.
Kwa nini sasa amefikia hatua hii? Nimemkosea nini?
Sele, huyu mkeo alifanya hivyo kwa sababu lengo halikuwa kudhuru wewe, bali alitaka kumuua huyo mke wako. Maana ujio wa huyo mke wako mdogo unaonekana kuwa tishio sana kwenye shughuli zake. Na kitu usichokijua, mke wako ni mshirikina. Namaanisha kwamba mkeo ni mchawi. Tena sio mchawi tu, ni mkuu wa kikosi cha kichawi. Kwa hiyo sasa, alipoona umeoa mke mwingine na huyu mke wako mwingine ana maono, yaani ana uwezo mkubwa sana wa kuona mambo kabla hajatokea, akaona tayari kimekuwa kizuizi kwenye shughuli zake za kichawi, ndio maana akataka amuue. Lakini kwa bahati nzuri, huyu mke wako mdogo aliweza kuliona hilo tukio na akakwepa kula hicho chakula. Hatimaye ndo kikaangukia mikononi mwako. Ila mshukuru sana pia, maana licha ya kukiacha hicho chakula ule, ila aliweza kukipunguza nguvu ya sumu, yani nguvu ya dawa iliyokuwa imewekwa mle. La sivyo ungekuwa umeshafariki wewe. Na hakuacha makusudi, ila alikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu anakujali, anakupenda, hivyo alitaka ukweli ujulikane.
Cheupe, hata kama ulikuwa unataka ukweli ujulikane, ndio niache nile chakula chenye sumu? Kwa nini umefanya hivyo? Kama ingetokea nimekufa, ungepata faida gani? Mwanamke mbona mbaya hivyo wewe? Yaani ulishindwa nini kuniambia kwamba hiki chakula kina sumu nisile? Si ungeniambia tu. Alafu kila kitu nakijua unanificha na kuchukua na kuleta kwa mtaalamu, badala uniambie. Kwa hivyo mwanamke? Yaani kweli wanawake wote wanafanana aisee. Yaani wote ni wale wale, baba mmoja, mama mmoja. Ah.
Mume wangu, kwa hilo naomba unisamehe, lakini mimi sikutaka kukwambia. Nilitaka kuambia mtu mwingine kabisa tofauti na mimi, na kama ningekwambia wewe usingeniamini. Naomba unisamehe.
Mwadawa? Wewe Mwadawa?
Abe.
Njoo hapa mara moja.
Mume wangu, hichi ninachokiona humu ni kweli au macho yangu? Sasa kwa nini umeniandikia talaka? Eh? Kosa langu kubwa nililofanya kwako nini mpaka uniandikie talaka?
Haulijui kosa lako. Yaani Mwadawa, mimi naishi ndani na fisi. Naishi na mtu ambaye ana ajenda asili na maisha yangu.
Ndio maana nilipokuambia tuende kwa mganga ukakwepa. Kumbe unayajua matatizo yako Mwadawa. Unafikia hatua ya kumtilia sumu mtoto wa watu kwenye chakula, unataka kumuua. Hivi Mwadawa, hata unihurumii? Sawa, amekula chakula ambacho umemtilia sumu, kafa. Atakayeulizwa ni nani kama sio mimi? Utaulizwa wewe? Mimi ndo nitakayeulizwa kwa sababu ndiye niliyemfuata nyumbani kwao. Mwadawa, kwani unakuwa na roho ya kinyama kiasi hichi? Tena isitoshe naishi na wewe, kumbe mshirikina. Mwadawa, wewe ni mchawi. Miaka yote nakaa na wewe, mtoto hapatikani, kumbe watoto unakula. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Sasa ili tusifike mbali, Mwadawa, nisije nikapatwa na hasira nikakutoa koromeo lako, mwisho wa siku tukabadilishana majengo ya serikali, ukaenda mochwari, mimi nikaenda zangu gerezani. Nakwambia hivi, chukua hiyo talaka, ondoka, rudi kwa wazazi wako au katafute sehemu nyingine ya kuishi.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo. Naomba unisamehe kwa sababu yale yote aliyosema mganga ni uongo mtupu. Hakuna chochote chenye ukweli. Shida kubwa, mganga alinitongoza. Baada ya kumkataa ndo akafanya yote aliyoyafanya mpaka inafikia mahali unaniandikia talaka. Mume wangu, naomba yaishe. Sio kweli. Nisamehe mume wangu, tuendelee na maisha mengine.
Wanawake bwana, yaani ukiambiwa ukweli unakimbilia kwenye kutongozwa. Silaha pekee mlionayo, alinitongoza nikamkatalia. Hivi Mwadawa, unafikiri mimi naweza kuamini unachoniambia? Haya, tukubaliane kwamba mganga alikutongoza. Sasa hivi uko huru, kamkubalie, kaishi naye. Sasa alikuwa nakutaka, nenda kaishi naye. Sitaki matatizo kwenye familia yangu. Mwadawa, maisha yangu yanahitaji amani, sio kero, sio kelele. Na kuomba uniache. Nimeishi na wewe vya kutosha, kajaribu maisha sehemu nyingine. Nasema kutoka moyoni mwangu, Mwadawa, nakuchukia na haipo hata siku moja mimi nitakusamehe na kuishi na wewe. Mcheo mkubwa, toka nyumbani kwangu.
Amna mume wangu, amna.